Na watendee mema kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wote ambao mnaomwamini Mungu anatenda. Nataka tuwe watu wa kuamini kama vile mtumishi wa Mungu Ayubu alikuwa ametumika na Mungu. Wakati Ayubu alipokuwa mgonjwa, hakulalamika wala alisema tu ya kwamba kikombe hiki kitaniondokea. Bwana asifiwe. Nami nataka niseme ya kwamba kikombe hiki cha corona kitatuondokea siku moja na lizali moja kitaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Watu wameuliza maswali mengi, nataka nikujibu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Watu wengi wameuliza wakasema kwamba tuombee kwa nyumba. Ni vizuri kuombea kwa nyumba, lakini ukumbuke ya kwamba mtumishi wa Mungu atatumwa kwako kama vile Isaia alitumwa kwa Ezekieli. Kwa hivyo ujue ya kwamba hata kama utaombea kwa nyumba, Mungu atakuja kwako yeye akiwa mwenyewe, atatumia watumishi, ndiposa akawachagua, ndiposa akamtuma mwanake wa pekee akafa kwa ajili yetu, ndiposa ukawa na Yohana wakati ule na wale. Unataka nikwambia kwamba Mungu amechagua watumishi wengi, lakini hamuwaamini. Nataka nikwambia kwamba vile hamuamini watumishi wa Mungu, hakika watu wa dunia hii mnaenda kuangamia kwa sababu ya ukosa kuamini watumishi wa Mungu. Kila mmoja anasema kwamba is fake pastor, fake pastor, fake pastor, the business and the churches. Wacha nikwambie, kama ingekuwa is a business, kina Abrahamu wakati walipolete ndume saba zikachinjwa kwa madhabahu, ingekuwa is a business. Nataka nikwambie siku ya leo, lazima maana Biblia inasema kwamba wakaenda kutoa sacrifice. Huyu ambaye alienda kutoa sacrifice, alipofika kwa mlima kutoa sacrifice, mtoto wake alipata kondoo. Nataka nikwambie leo, hata serikali yetu inabidi kutoa sacrifice katika kwa watumishi wa Mungu, lakini imefika ya kwamba mumewadharau watumishi wa Mungu, mumewatusi majina, wakinena mnawanena vibaya. Labda walisema, walitabiri, wakasema, wakanena, mambo yametabiriwa na manabii ama wengine wametabiri, labda yanatukia hayajafika bado ama hayajaja, maana hawajaambiwa siku wala saa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuamini watumishi wa Mungu, wale mko Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, kote Mungu ameshafika mahali anaitingisha ulimwengu. Bwana asifiwe. Mtu anisomee katika kitabu ya Hagai. Hagai, unaposoma Hagai 2:6 inasema ni wakati dunia inatingizwa, ni dunia inatingizwa sasa, bahari inatingizwa. Angalia vile bahari imetingizwa, vile maji imetanda, vile mambo imefanyika, vile watu wanalia maji, wanalia corona. Ninashindwa ni corona ama ni maji. Watu hawajatoroka maji, lakini corona wanatoroka. Maji hawajaikinga, lakini corona wameikinga. Nataka nikwambie hapo awali kulikuwa na mtu anajulikana kama Shadrach, Meshach na Abednego. Walipowekwa kwa tundu la moto walitoka, walipowekwa walitoka. Hata sisi tunapowekwa kwa hili corona tunajaribiwa tu, na tukiwa kwa moto kama askari anakustoni unakimbia mzuri. Nataka nikwambie hata askari ajui corona ni nini, hata yeye anastahili kukimbia akiona corona ndio hiyo. This is a disease, don't joke. This is a disease, it's a virus, it's a chemical, don't joke. Hata wewe kama ni askari unaweza nishika ikuingie, unaweza nipiga ikuingie. Pole askari kwa sababu nimeongea hivyo, mnaweza nichukia, but I want to tell you the reality. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu wetu Kenya yetu, Tanzania, Burundi, I love the one country nimeona kwa jina la Yesu. Wacha Mungu atumie hiyo country. Kunawa ni vizuri, kusanitize ni vizuri, tumepewa solution. Hata saa hii tukivaa mask tukienda kanisani ni vizuri, hata tukikaa mbali ni vizuri. Bora mtumishi wa Mungu anayetuhubiria pale amepewa authority. Nilisema ya kwamba hata niende nipeleke wapi, siwezi kufa na hii corona. Corona itapita wengine, na mimi nasikia nilijaribu kuweka hii kitu inaitwa mask, kufaa kwa mapua yangu nilitetemeka ikaanguka, lakini nataka kuambia Mungu anipe tu neema, nami nitatii tu kwa sheria, nitaweka, sitakataa, kwa sababu ni sheria ya ulimwengu na sheria tutaitii, maana Biblia inasema tutii sheria, nami nitaitii kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hivyo kuna jambo moja Roho wa Mungu amenifunza. Usiogope ugonjwa inaua mwili, ogopa mpaka ugonjwa inaua roho. Roho, roho. Nimeishi kanisani, nataka nitangazie kila mmoja na nitazama. Niko na 21 days prayer.